Fasamihi Muhammada liannahu satuhmadu uqba. Ile inatokana na hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya daraja ya mauqufu, kwamba innaki hamalti bisayyidi hadhihi lumma, wewe umembeba bwana mkubwa wa ummati huu. Faidha wadatihi, faidha waladtihi fasamihi Muhammada, utakapomzaa mwite Muhammad, lakini sio kumwita Muhammad tu, waquli, na kisha useme uidhu billah, uidhuhu bilwahid min sharri kulli hasid, namwombea hifadha bilwahid, kwa dhati ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja, min sharri kulli hasid, na shari ya kila hasid. Mtoto unapomzaa muombee Mungu wewe mwenyewe, lakini ukiweza peleka kwa watu wa kheri wakamwombee Mungu. Si tu unapomzaa, hata katika marika haya ambayo hajafika bale, tafuta watu wa kheri wapo wakamwombee Mungu. Vinginevyo ndo hawa baadaye unakusikia mtoto kamuoa mama yake. Kule Moshi ilitokea yule binti yule, si ni binti sina yule, kamfungia baba yake ndani, ambona baba achelewa kufa, hizi mali itarithi lini? Kaamua mfungie ndani ili afe siku tatu siku nne. Baba yule kafikia mahala mpaka anakula kinyesi, mpaka alipokuja mtoto wake mmoja akamfungulia. Hasira yule baba naye kauza mali zake zote, tukose wote, tukose wote. Wewe umemwaga mboga, umemwaga ugali, mimi namwaga mboga. Tukose wote. Lakini yote ni malezi. Katika jambo ambalo tunakosea kabisa ni malezi. Watoto wa sasa wengi hawana haya, mtoto wa kiume wanaoana, mtoto wa kiume kwa kiume, lakini makosa makubwa ni huko kwenye malezi huko. Ndugu zangu wazazi, tujitahidini malezi. Mara nyingi nikipata nafasi, nikisimama mahala popote, nazungumza maneno haya kwamba serikali ibadilishe, iingilie kati ratiba za watoto kutoka shule. Watoto wanatoka saa 12, saa ngapi? Huyo huyo mtoto atakiwa aje kusoma dini. Matokeo yake watoto wengi hawasomi dini, kwa hiyo inakuwa mtihani kwenye jamii. Watoke kwa ratiba zile zile za zamani, saa 8 saa 9 wapumzike kidogo, waende madrasa wakasome dini. Watoto wasome dini. Serikali isaidie katika hili kwamba watoto watoke mapema saa 8 saa 9 watoto watoke, muda uliobaki waende wakasome dini, jamii ikae vizuri. Hii jamii inahitaji sana malezi, inahitaji sana maadili. Lakini kwa mtindo huu kwamba watu wanatoka saa 12, watoto wanatoka saa 12, kashachoka, ataelewa nini kuhusu dini? Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tuabariki malezi ya watoto na mtoto tuliyofanyia hakika.
Amin. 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 Amin.
Mungu amjalie kila la kheri, amjalie makuzi ya kheri, makuzi ya neema, amkinge na hasadi za kila mwenye hasad, shari ya kila mwenye hasad na shari ya kila sheitani rajim.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.